Mimi ni Mchungaji Zakaria Andrea kutoka kanisa la The Free Pentecost Church of Tanzania FPCT Mwanga, Kigoma, katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Ninampenda Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Ninawasalimu nyote kwa upendo na nimeona vema niwapatie salamu za mwaka huu mpya wa mwaka 2023. Ndugu zangu wapendwa wote mnaonisikiliza na kuniangalia, nimesikia upendo mwingi na shauku kubwa ya kuweza kusema na wewe ili uweze kujua salamu za Mungu wako aliyekuumba kwa mwaka huu wa 2023. Maana yake ni kwamba anakupenda, ndio maana amekuvusha kutoka 2022 na kukuvusha hadi 2023. Hii ni kwa sababu ana mipango na wewe na anakupenda sana. Na sasa alisema nami niweze kutoa salamu hizi, na hizi zinapatikana kutoka katika Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 7, wa 8 na hata tunaweza tukafika mstari wa 9. Maneno hayo yanasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Anaendelea mstari wa 8 kwamba maana yeye apandaye kwa mwili atavuna katika mwili wake, atavuna uharibifu, bali yeye apandaye katika roho au kwa roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Na Wagalatia 6 mstari wa 9 inaendelea inasema, tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Katika mistari hii Mungu anataka kusema na wewe kitu, na hasa tukiangalia neno la kwanza anasema msidanganyike. Kwa nini anasema msidanganyike? Ni kwa sababu Mungu anajua yote, Mungu anaona kote, Mungu ana nguvu zote, Mungu ana uwezo wote, ana yuko kila mahali na hakuna kitu ambacho unaweza kumficha. Katika hali ya kawaida ya mwanadamu anaweza kujidanganya mwenyewe, akawa anafanya vitu ambavyo anafikiri kwamba hata Mungu hamuoni au haelewi. Hapo anakuwa amejidanganya. Lakini pia anaweza kudanganywa na watu wakampa mafundisho yasiyofaa, yale ambayo hayamwelekei Mungu, na au wakamdanganya kwa njia moja nyingine kwamba anaweza kupata hata kufanikiwa kupitia mazingira mengine na mbinu zingine za kishetani, za kiuovu, ili aweze kufanikiwa katika maisha. Lakini nataka kukuambia ya kwamba Mungu amekuchagua uingie katika mwaka 2023. Uelewe kwanza kwamba Mungu hadanganyiki. Kwa hiyo kwamba tusijidanganye tukafikiri kwamba yeye anaweza kudanganyika. Ana njia nzuri anayotaka kukusaidia. Na pia anasema neno la pili, anasema Mungu hadhihakiwi. Nini maana ya kusema kwamba Mungu hadhihakiwi? Maana yake Mungu hachezewi, maana yake Mungu hataniwi, maana yake Mungu hafichwi chochote na hawezi kufanyiwa mzaha, kwa sababu Mungu ni mwenye haki, tena ni Mungu anayeweza kuhukumu. Kwa maana hiyo anataka wewe usimdhihaki, anataka mimi nisimdhihaki katika mwaka huu wa 2023, tumpendeze kwa mioyo yetu yote. Na kwa sababu hiyo, kumbe kama hachezewi na kama hafanyiwi mzaha na kama hawezi kutaniwa, anataka mambo yote yafanyike kwa ukweli wote. Anataka ufanye mambo kwa nia moja, kwa moyo kutoka ndani kabisa. Na kwa sababu hata ameeleza Yesu katika Yohana sura ile ya 4 na mstari wa 22 hadi mstari wa 23, maneno haya yanasema hivi kama dai lake analodai watu wote duniani. Anasema ya kwamba ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu hutoka kwa Wayahudi. Hii alikuwa anazungumza Na mama mmoja Msamaria, na Yesu alikuwa akiwa anazungumza na huyo mama kwenye kisima kimoja wakati anachota maji yule mama, na kumbe Yesu alitaka kumshuhudia. Halafu anaenda mstari wa 23, anaelezea sasa nini mapenzi ya Mungu, nini mapenzi ya Mungu aliyekuumba, ya Yesu Kristo ambaye ni Bwana Mwokozi wa maisha ya watu wote, kwamba mwanadamu yeyote ambaye ameingia katika mwaka huu, salamu yake ni kwamba tuweze kumwabudu katika roho na kweli. Maandiko yanasema nini? Anasema lakini sasa saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba ambaye ni Mungu awatafuta watu kama hao wamwabudu. Watu wanaweza kumwabudu katika roho na kweli. Sasa basi, kama mazingira anayoyataka ni hayo, sisi tunaweza kufanya nini? Amesema kwamba yeyote chochote utakachokipanda ndicho utakachovuna. Kwa hiyo nikupe nafasi utafakari, na mwaka huu uwe wa kutafakari kila siku, utafakari kwa kuangalia kwamba hivi nipande nini ili niweze kuvuna kitu kizuri. Kama mnavyojua, mambo yote yanayoleta faida huwa yanakuwa na shughuli ya kuyafanyia. Ikiwa mwanafunzi akitaka kusoma ili afike wapi, anatafuta, analazimika kusoma kwa shida, anapoteza masaa mengi, anajinyima usingizi, anatafuta ili aweze kufika mahali fulani, anataka kushinda ili afike mahali fulani ambako atafurahia. Na iwe kwamba yuko katika shule ya msingi, iwe yuko sekondari, awe yuko kwamba yuko high school, awe yuko chuo kikuu au vyuo vyovyote vile, kuna mahali ambapo anakuwa aona naenda, na kwa hiyo anahitaji kufanya kwa bidii sana na kwa moyo wa kuamua na wa dhati ili aweze kufika huko anakotaka kufika. Na hata wafanyabiashara vile vile utakuta wanahangaika, wanapanda, wanashuka, wanalala njiani, magari yanaharibika, lakini haachi. Wakati mwingine anakutana na majaribu, lakini haachi, anaendelea hadi afike mahali ambapo anakokuwa anataka kufika. Na hata sisi wanadamu, Mungu anataka katika maisha haya ambayo tunayoyaishi tumpendeze. Salamu yake ni kwamba tumpendeze Mungu, tuishi maisha kumpendeza kwa kweli. Na hapa sasa bila shaka unajiuliza, kama apandaye katika roho atavuna uzima wa milele, na kama apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Basi ushauri nao kushauri na ni kwamba amua kusudia kuishi kupanda katika roho. Na katika roho tunaweza tukapanda nini? Jambo la kwanza ni kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu ni maisha ambayo unaweza kuwezeshwa tu na Yesu. Kwanza, kwa kuwa yawezekana una mambo mengi ambayo umeyafanya na bila shaka unajisikia hukumu na hatia moyoni, na unafikiri kwamba sasa itakuwaje, maisha haya matakatifu yaishi namna gani? Na kushauri tu kwamba umtafute Yesu na utubu dhambi zako kwake, atakusamehe, na hapo utapata msingi wa utakatifu kwanza. Atasamehe dhambi zako zote, hata kama uwe uliishi maisha ya namna gani, hata kama shetani walikufanya uwe jambazi au mwizi aliyeibia watu wengine, au wewe umekuwa mshirikina, au umekuwa mchawi, au umekuwa mpiganaji mkorofi, mtu ambaye matendo yake sio mazuri, na matendo hayo ya mwili yanaonekana katika sura ya 5 ya kitabu hiki cha Wagalatia mstari wa 19 hadi mstari wa 21. Unakuta kuna mambo yametajwa ambayo Biblia inasema ya kwamba watu watendao mambo ya kama hayo hawataweza kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo lakini habari njema nilionayo ni kwamba Yesu anasamehe dhambi kabisa, na huyo atakupa maisha matakatifu. Kuanzia hapo, ukiendelea kutamani kuishi maisha matakatifu, akisha kusamehe yote, utaanza kusikia nguvu za kutenda vizuri, za kusema vizuri, za kuwatendea watu wengine mema, na hata za kufanya mambo mazuri kwa Mungu, na kuwa na ibada ya kweli ambayo ni ya roho, inayotoka rohoni na kutoka katika moyo wa unyenyekevu na kumwabudu Mungu.
Na kwa sababu hiyo, panda utakatifu maishani mwako wakati huu, panda utakatifu. Jambo la pili, upande uaminifu katika yote. Ishi maisha ya uaminifu kwa Mungu, ishi maisha ya uaminifu kwa wanadamu. Ishi maisha ya uaminifu kwa bosi wako, ishi maisha ya uaminifu kazini kwako, ishi maisha ya uaminifu chuoni, shuleni, ishi maisha ya uaminifu kwa majirani, ishi maisha ya uaminifu kwa mmeo, ishi maisha ya uaminifu kwa mkeo, ishi maisha ya uaminifu kwa wazazi, ishi maisha ya uaminifu katika mazingira yote, wakati watu wanakuona na wakati watu wasipokuona, uishi maisha ya uaminifu, kwa sababu Mungu hadhihakiwi, Mungu anaona. Ukijaribu tu kutenda lolote lile kinyume na mapenzi yake, anakuona na anachukia, anasikia vibaya, anaumia. Aliumia hata wakati wa Nuhu, wakati watu walipofanya vibaya, akajuta kwa nini aliwaumba wanadamu. Lakini pia aliumia wakati wa Sodoma na Gomora, akaamua kuangamiza mji wa Sodoma na Gomora. Kwa hiyo Mungu akiona matendo mabaya anachukia. Mwaka huu uamue kupanda maisha matakatifu. Lakini pia kitu kingine cha kupanda, unapopanda uaminifu wako, panda tena upendo. Upendo usioshindwa. Upendo ambao ni mfano wa upendo ambao Mungu alitupenda sisi. Upendo ambao hauangalii makosa ya mtu mwingine. Upendo ambao hauangalii kwamba fulani nikimpenda, nikimfanyia vema, yeye atanipa nini. Hauangalii utapata nini, hauangalii utapata hasara gani, hauangalii utafanya nini. Ni upendo wa Mungu ambao hata sisi alitupenda hata kama sisi ni wabaya. Lakini upendo usioshindwa utakusababisha wewe kuwa na amani katika moyo wako mwenyewe binafsi. Upendo usioshindwa utakufanya wewe uishi maisha ya kusamehe na kusamehe na kusamehe kila wakati. Na upendo usioshindwa utakufanya uweze kumbeba hata yule mdhaifu, kama ni mume wako, kama ni mke wako, yeye anakuwa unaona kwamba ni kama mzigo fulani. Upendo usioshindwa utakusaidia kumbeba. Na hata wale ambao unafikiri kwamba ni maadui, hawakupendi, hawafanye nini, Yesu anasema wapende hata adui zenu. Kwa hiyo utakuja kukuta kwamba ukipanda upendo kwa watu, panda upendo, panda upendo. Akikufanyia vibaya, panda upendo. Akifanya lolote lile, panda upendo, samehe, achilia. Hapo utaona Mungu akitembea pamoja na wewe. Kwa hiyo kuna kupanda na kupanda na kupanda kitu kilicho chema, lakini pia usisahau ya kwamba makusudi mojawapo ya Mungu kukufanya uweze kuvuka na kuingia 2023. Sikiliza nikueleze, baada ya kuwa umempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako na unampenda na unamwabudu katika roho na kweli, anataka umshuhudie, uambie wale watu wengine wasiofahamu habari zake, wasioujua upendo wake, wasiojua kile ambacho yeye anakifanya katika maisha ya watu, anavyoweka amani ndani ya watu, na namna ambavyo anavyowapigania na kuwalinda, namna ambavyo mtu akimwamini Yesu, hata nguvu za giza, za mashetani, za wachawi, za watu gani, hizo zote haziwezi kuwa na mamlaka juu yake mtu huyu akimwamini Yesu. Kwa hiyo shuhudia mambo mema haya ambayo Yesu anayafanya kwa watu, wamjue Yesu. Hebu waambie rafiki zako, waambie jirani zako, waambie ndugu zako, waambie wale mnaosoma nao, waambie wale ambao mnafanya kazi pamoja nao habari za huyu Yesu mzuri ambaye pia ataponya watu wote watakaomwamini, na hukumu ya kwenda jehanamu, moto wa milele watapona, lakini pia watakwenda kuishi na Mungu milele na milele. Kwa hiyo panda, panda upendo, panda upendo, panda uaminifu, panda utakatifu, lakini panda ushuhuda ambao ni kumshuhudia Yesu ambaye ni mwema. Na nataka kukwambia kama kuna mtu wa kufanyia kampeni, mfanyie Yesu. Yesu ana uhakika wa mambo yote. Baada ya kusema hayo, ningependa tu nikupe matokeo ya mambo hayo. Matokeo yatakuwa haya: mara utakapokuwa umepanda hizo mbegu njema mwaka huu, ukaushinda mwili ambao una tamaa mbaya, ukaushinda ukapanda katika roho, hayo yote ambayo niliyokuelezea, sikiliza, matokeo yake yatakuwa ni haya: utakuwa na amani ya kweli siku zote. Mwenyewe utakuwa na amani ya kweli na utasikia furaha Iwe wakati wa kufanikiwa, iwe wakati ambapo labda kuna changamoto, amani ya Mungu itaamua moyoni mwako na utasikia raha. Hautaweza kutafuta. Wengi wamekosa hayo wakajinyonga, wengine wamekosa hayo wakaenda kupigia magoti mashetani na yakawafunga na kuwatesa. Lakini nataka kukuambia wewe utakuwa na amani ya kweli. Na jambo la pili, utabarikiwa kiroho na utabarikiwa kimwili. Utabarikiwa kiroho kwa sababu gani? Utasikia nguvu ya Mungu inakaa ndani yako, na utasikia bubujiko la kimungu ndani yako. Utasikia kuishi maisha yaliyobadilika, yaliyojawa na uhakika wa kuishi, na kwa namna ambavyo hautababaishwa na chochote, hata wakati changamoto zikitokea, wala hazitakubabaisha hata kidogo, kwa sababu changamoto zina wakati mfupi, zinaisha, na kisha Bwana anakutengenezea njia nyingine mpya. Kwa hiyo utakuwa na baraka kiroho, lakini kimwili Bwana atakutetea, atakutetea, atakuponya magonjwa, atakuepusha na balaa, atakusaidia katika mambo yote, na bado hata katika mahitaji yako ya kila siku ukimwita yeye atakusaidia wakati wote. Haya ni matokeo ya mtu ambaye atakuwa ameamua kupendezesha moyo wa Mungu. Lakini kitu kingine ni kwamba hautaishi kwa mashaka. Hautaishi kwa mashaka kwa sababu ulimwengu umejawa na mashaka mengi. Vita zikitokea watu wanakuwa na mashaka, magonjwa kama vile gonjwa hili la corona lilivyotikisa ulimwengu, watu wanakuwa na mashaka sana. Jamaa mmoja alikuwa na mashaka na akasema ngoja aende akapimwe, hajaugua lakini mashaka amemjaa, amesikia fulani na fulani wamekufa, na yeye akakimbia akasema nende hospitalini. Alipofika kwa daktari yule aliyemwendea akamwambia, mbona mfumo wako wa kupumua unaonekana kama umekaa vibaya? Na hapo hapo kwa sababu ya mashaka yake BP ilipanda na asubuhi alikuwa amekufa, wakati alikuwa hospitalini akiwa ni mzima. Mashaka ni mabaya. Uwe na imani, utasikia imani inaingia ndani yako, utasikia kumtegemea Mungu, utasikia kumtegemea Yesu na kuliamini neno lake na ahadi zake, kwa sababu utakuwa wewe umepanda mambo mazuri, hautaishi tena kwa mashaka. Lakini mwisho niseme tu kwa kifupi, ingawa yapo mengi, lakini kwa leo nimalizie hapa ya kwamba nguvu za Mungu zitakuzunguka. Nguvu za Mungu zitakuzunguka. Ulinzi wake Mungu utakuzunguka. Namkumbuka mtu mmoja anaitwa Elisha katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Wakati mfalme mmoja alimtumia majeshi ili yaende akamkamate na kumsumbua na kumtesa, lakini nataka nikueleze kilichotokea. Aliona kulikuwa na jeshi la Mungu lililotangulia limesimama katikati ya majeshi maadui, na yeye jeshi la Mungu likawa limezunguka. Mtumishi wake hakuliona hilo jeshi la Mungu, na ndipo Elisha akasema, Bwana umfunulie huyo aone. Na sasa, na kumbe alipomfunulia ili aone, akaona majeshi makubwa sana ambayo hayawezekani kushindwa ya Mungu. Nataka kukwambia mwaka huu utakwenda kulindwa na Mungu, utaenda kutunzwa na Mungu siku zote, usiku na mchana, ukitoka ukiingia, utazungukwa na nguvu za Mungu. Na kwa sababu hiyo basi niseme tu kwamba rafiki yangu, ndugu yangu, mpendwa wangu, msikilizaji wangu, nataka kukutia moyo kwamba wewe usikumbuke siku zote ili hayo uyapate vizuri, kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda kwa mwili utavuna uharibifu, lakini ukipanda kwa roho utavuna uzima wa milele. Na kutakia baraka za Mungu, na kutakia uongozi wa Mungu, na kutakia amani katika nyumba yako, kwa familia yako na kwa watu wote wanaokuhusu. Amani na utoshelevu katika mahitaji ikutawale. Damu ya Yesu Kristo ikufunike na uyapokee mema ya Bwana katika mwaka huu, na kutakia baraka zilizoshiba, na Mungu akubariki. Wacha niombe nawe. Mungu unayetawala mbingu na nchi, na kushukuru kwa ajili ya huyu msikilizaji na mtazamaji ambaye anatazama habari hii na kupokea salamu yako, na muweka mikononi mwako, umbariki, Umulinde, umutunze na utembee naye katika mwaka huu. Mabaya yampishe, mema yampokee katika mwaka huu wote. Auone wema wako na baraka zako siku zote, katika jina la Yesu Mwokozi, amen. Mungu akubariki.